Wandugu zangu wa Kenya, tuko na kilio ya baba. Baba amekufa, ametuacha. Tumekuwa na baba moja hii Kenya hii. Kwa sai wa Kenya wamebaki bila baba. Hawa wote wamebaki ni wamama. So kwa niaba ya baba na kusi, toa picha yako ya profile, weka picha ya baba. Ulimwengu yoyote ielewi, ijui kama baba alikuwa na watoto. Mtandao yoyote ijui kama baba alikuwa na watoto. Kwa niaba ya baba, weka profile yako picha ya baba. Kabla baba hajazikwa, toa picha yako, weka ya baba. Tuko pamoja? Haya, share hiyo video kwa Wakenya wengine wafikie. Kuanzia sai gisi nakwambia, change profile yako. Na kwa hiyo video weka picha yoyote ya baba yenye uko naye kwa comment. Tulie pamoja.
Wa Kenya vitu zingine ni za kuonekana tu. Vitu zingine si lazima ufosiwe ili uone. Sasa kama Raila alienda akasalamia Moi, hakukufa. Akakuja akasalamia Kibaki, hakukufa. Akakuja akasalamia Uhuru, hakukufa. Kwa nini tu hapa? Mbona? Kwa nini? Alafu niambie, huyu mtu alikuwa na nia mzuri na huyu mzee, hata amtoe kwa chama yake ampeleke kwa serikali, alikuwa na nia mzuri. Mtu anaongea hivi.
Sisi tuko nyuma ya baba. Baba ya nani? Wewe una baba kwenu?
Wachana na hapo. Aliambia nini Uhuru? Akicheza kusupport Raila atampoteza pia yeye. Angalia.
Sema, oh, unajua mimi si mtu mbaya. Saa hii nimeona amepanga maandamano. Na mimi nataka nimwambie rafiki yangu Uhuru, hata wewe wachana na huyu mzee. Wacha kumpatia pesa ya kununua watu wa Mungiki wachome Nairobi. Wewe umekuwa rais, wewe kuwa muungwana. Tulikuunga mkono wakati ulikuwa rais wetu. Wewe wachana, uliunga mtu ya kitendawili mkono tukamwangusha, wachana na yeye, na usipowachana na yeye hata wewe tutakusafirisha na huyo kitendawili wako.
Hata mkipata comment section mingi wanasema Ruto, Ruto, Ruto. Kubaliana na hali bwana, hata kukaa mshamba.
I want to join the rest of the world to send condolences to the people of Kenya and the family of Right Honorable Raila Amolo Odinga. We lost Raila Odinga, we lost an icon in Africa. But I want to assure the people of Kenya, the people of East Africa, and the people of Africa and the world that Raila Odinga, through his 80 years of active life, he inspired so many people. That is why so many of us are standing here pursuing the dream of freedom, equal rights, and justice all over the world, especially here in East Africa.
Nitoe pole zangu za dhati kwa Wakenya kwa kumpoteza Raila Odinga. Amefariki akiwa na miaka 80. Amefarikia huko India. Mwenyezi Mungu aweze kumpokea, na poleni sana kwa Wakenya. Kwa kweli mimi nawapendeni sana. Mmekuwa supportive sana kwa sisi wa Tanzania kwa kila hali na mali. Poleni sana kwa kumpoteza Odinga. Odinga ni mtu ambaye nilikuwa namuelewa sana kwa kweli. Yeah. Mwenyezi Mungu ampokee sana. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amina.
How are you? Very good. Naenda nani Bondo?
Najitahidi tuone.
You have to kwenda kuhudhuria mazishi ya Raila Odinga.
Wakenya wakaambiwa watu hawawezi wakaona mwili ya baba parliament, waende Kasarani Stadium kwa sababu hiyo ndio kiwanja kubwa yenye itatoshea Wakenya. Sisi wote tukatoka parliament tukakuja Kasarani Stadium. Wakenya wakacha Kasarani, millions of Kenyans, kiwanja ikafurika. Maaskari wakaona wakasema hapa si kuzuri, marisasi, tear gas. Na tumekuja kwa matanga, tumekuja kwa mazishi, tumekuja kuomboleza kiongozi wetu, tumekuja kuomboleza our hero. Hatuchakucha maandamano. Trust me, wale watu wenye walibaki kwa hiyo kiwanja ya Kasarani hata sio nusu ya wale watu walikuwa wamekuja.
Juu maybe watu wale walipaki kwa hiyo kiwanja maybe ni watu 100,000 ama 50,000. Hata bado wengine ndio hao wanaona wanaenda. Na wanaenda kama hawajaona mwili ya baba Raila. Hawajaona. Serikali ya Kenya, sina ubaya. Mtupige risasi kama baba angali ako hai. Mtupige tear gas kama baba angali ako hai. Baba amekufa, bado mnatupika risasi, bado mnatupiga tear gas. Hakuna shida. No problem. Baba, rest in peace. Rest in peace baba. Mimi sicha kuona mwili yako. Wakenya wengi hawatakuona, hata wale walikuwa wamekuja hawatakuona na hawachakuona. Kwa sababu ya marisasi, kwa sababu ya tear gas, kwa sababu ya kufukuzwa. Tumefukuzwa ni sawa sawa.
Call a spade a spade. That is why Tom Mboya University wamecelebrate after Raila Amolo Odinga amekufa. Wameona vile wamecelebrate? Wamesema mtu apewe respect yake. Na mimi nimeona facts ziko. Huyu jamaa kuna kitu amekelea kwa meza, amekelea nini? Hakuna. Kazi ni kukulia damu ya wananchi. Anapeleka wananchi maandamano wapi? Kichele wapi? Yeye ndio anakula. Hawafikishi bana. Majamaa walikuwa na support, walikuwa wanampiga support, lakini wapi? Akifika pale juu anageuziwa. Kama ile si wanamgeuzianga. Election gani hakuna, wanaishi kumgeuzia. Juu jamaa hawajibikangi, jamaa ananunuliwa pesa kidogo. Why you bana? Ai, mwache ufala jo. What is wrong with you guys bwana? Ati yo unalialia nini? Wewe kama babu yako alikufa wewe na hata hukuomboleza, anko yako alikufa hukuomboleza, wewe unaomboleza baba kama nani? Mwache kubebewa akili bana.
Kenya wakes up to the unthinkable. Raila Amolo Odinga is gone. The man who spent his life shaking governments, defending democracy, and standing tall when others bowed, has taken his final bow. At 80, Baba, as millions called him, breathed his last in India, far from the land he fought so hard to change. For decades, he was more than a politician. He was a movement, a spirit that refused to die, even after every defeat. How do you measure the life of a man who never became president, yet ruled the heart of millions? How do you bury a voice that echoed through every protest, every reform, every call for justice? Raila vied for Kenya presidency 5 times in 1997, 2007, 2013, 2017, and 2022. And each time the nation held its breath. He lost, yes, but never surrendered. Even when ballots broke his heart, he rebuilt his hope. In 2007, when the country bled, he chose peace over vengeance. In 2010, he helped shape the constitution that still governs Kenya today, a document that redefined power and protected the people. And unlike some leaders like Gachagua, who we all know, who now divide communities for political gain, Raila built bridges where others built walls. He believed Kenya was stronger when united, not when sliced into tribes. Isn't that the kind of leadership Kenya still cries out for? Politicians feared him, not because he had power, but because he had truth. When Raila spoke, government listened. When he criticized, policies changed. His words carried the weight of the people, and that made him dangerous to the corrupt and the comfortable. Yet, even in his fiercest battle, peace was always his final message. Today, as the nation mourns, one question lingers. Who will speak truth to power now? Who will remind Kenya that unity is stronger than fear? Raila may be gone, but his shadow stretches across every corner of the Republic of Kenya. A reminder that real leadership is not about holding office, but about holding the people's trust.
Kama hii kifo itakuwa imetoka kwa mkono ya mtu, Ruto ni one term. Hatutakubali baba anakufa na kuwa anafaa kufe. Si wangechukua mtu mwingine akufe. Kwa nini Ruto? Na tunaambia Ruto, Ruto usituue. Tumebaki kama tuna baba. Ruto usituue. Na ukipenda uniue. Si lazima tukubembeleze. Tumekusaidia, umekaa na amani, umenona. Matako inalia mbwata. Unaua baba. Ati baba alikuwa anaenda country wakati amekufa. Amekufa aje? Anakufa aje mtu mwenye alikuwa hai? Ruto usiue Wajaluo. Tunakutana na wewe Bondo. Baba tujui kama ni wewe umeua ama nani. Mliua huko tulinyamaza, mkaua Mboya, tumenyamaza. Leo mmetumaliza.
Heri mtuue na baba tukufe wote. Tumechoka na hii kifo ya kila siku. Ogolla mmeua kama umbo akatoka kama ametomeka. Ojode. Ruto usituue. Tumechoka na kuzika watoto wetu. Ukipenda tuue.